Baada ya kuondoka mamlakani miaka 4 iliyopita aliposhinda uchaguzi na rais anayeondoka Joe Biden, Trump amerejea katika ikulu ya White House.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute.
That I will faithfully execute.
Akiapishwa kama rais wa 47 wa taifa la Marekani, amebaini kuwa chini ya uongozi wake taifa la Marekani limepata mwamko mpya na kushutumu uongozi unaoondoka chini ya Rais Biden kwa kuwasaliti Wamarekani.
The golden age of America begins right now. We now have a government that cannot manage even a simple crisis at home, while at the same time stumbling into a continuing catalog of catastrophic events abroad. It fails to protect our magnificent law-abiding American citizens. From this moment on, America's decline is over.
Trump akirejea na ahadi kemkem, ameshikilia kuwa anatambua uhusiano wa mume na mke, usemi ambao ulionekana kuzua tumbo joto hasa wakati wa kampeni.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Mbele ya marais waliostaafu Bill Clinton, George Bush, Barack Obama na mtangulizi wake Joe Biden, Trump aliapa kuweka kipaumbele maslahi ya Wamarekani na hamna msaada ambao utapeanwa kwa mataifa mengine iwapo hauendani na kanuni za Wanamarekani.
America will reclaim its rightful place as the greatest, most powerful, most respected nation on earth, inspiring the awe and admiration of the entire world. A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America.
Wanaotumia njia za mkato na haramu kuingia katika taifa la Marekani wakionywa kuwa chuma chao kimotoni baada ya Rais Trump kuweka hali ya dharura ya kufunga mpaka wa kusini wa taifa hilo na taifa la Mexico. Trump akibaini kuwa atarejesha ardhi ya Marekani anayosema ilichukuliwa na mataifa ya kigeni kama Panama Canal.
With these actions, we will begin the complete restoration of America and the revolution of common sense. It's all about common sense. First, I will declare a national emergency at our southern border. China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China. We gave it to Panama, and we're taking it back.
Katika hafla hii naibu wake James David Vance pia alikula kiapo.
I, James David Vance, do solemnly swear
that I will support and defend the Constitution of the United States.
Isaac Musyoka, Undugu TV.